Ripoti ya mwaka huu inayoangalia hali ya lishe duniani inasema kwamba COVID-19 imerudisha nyuma juhudi za kukabiliana na utapiamlo katika bara la Afrika. Hebu tumsikilize na kumtazama mmoja wa wataalam ambaye amehusika katika utafiti huu, yupo nchini Afrika Kusini katika mji wa Cape Town. Jane anaelezea hivi.
And one of the immediate things we're seeing is just how narrow that veneer of food security and nutrition security has been.
Kitu ninachoona ni namna ambayo usalama wa chakula uko mdogo sana.
So within a few weeks, even in South Africa where I'm based, we started to see real challenges emerging with access to food.
Hata ukiangalia hapa Afrika Kusini ninapoishi, tumeanza kuona changamoto kubwa inayotokana na chakula, na kitu kilichoonekana wazi ni kuwa upatikanaji wa chakula umeegemea sana kwenye ugawaji wa chakula kama mahindi na ngano kwa watu wenye mahitaji.
And what it has exposed is that the food system has really been directly dependent on the delivery of staples. So the delivery of maize, sorghum, wheat, to the detriment of providing nutritious diets to So in the context of COVID-19, where people are finding their sources of income are reduced and their access to markets are reduced, what we're finding is that people are reducing the quality of their diet and therefore making them more vulnerable to malnutrition and, in fact, to COVID-19.
Ukiangalia kwenye kipindi hichi cha COVID-19 ambacho watu wanajipata kuwa vyanzo vyao vya fedha vimepungua na uwezo wa masoko ni mdogo, tunaona watu wanabadilisha na kupunguza diet yao, na hii inafanya uwezekano wa kupata COVID-19 kuwa mkubwa na pia utapiamlo.